Kina Timotheo, kina Tito walikuwa wachungaji, wanachunga makanisa. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Watu wajue kuenenda katika nyumba ya Mungu ambalo ni kanisa. Kumbuka dunia inakuangalia sana wewe na mimi. Jirani zako wanakuangalia sana. Wewe unayesema umeokoka, unampenda Yesu, wanaangalia tabia zako zinafanana na wokovu. Mungu atusaidie sana. Kuenenda katika nyumba ya Mungu ambalo ndio kanisa. Mwenendo wetu unasomekaje? Sisi unasomekaje? Mimi ninasomekaje? Wewe unasomekaje? Jirani yako anakusomaje wewe? Wa kwanza kugundua tabia yako ni jirani yako. Kama unawanyimaga watu chumvi, kama mnatukanaga na kugombana hapo nyumbani, jirani yako anawasikia. Hao wanandoa wanagombana. Jirani anasikia. Siku moja mchungaji mmoja akatembelea washirika wake, amepata mchungaji mgeni kama mimi hapa nimeingia. Sawa sawa, twende bwana, nikupeleke kwa washirika wangu tukawasalimie. Mchungaji kapeleka. Wanafika tu pale mlangoni wakasikia karibu. Hodi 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 hodi. Kale kamama kakasikia sauti ya mchungaji. Wewe mchungaji amekuja. Wakapatana haraka haraka kwenda kwa mchungaji. Karibu jamani, lete soda mama Jeni, lete soda. Mchungaji hawapi? Alikuwa anapigana kule. Baba kafunga shati. Limekaa hivi. Mchungaji anauliza vipi huko? Ah, tulikuwa kwenye maombi. Tulikuwa kwenye maombi. Mama amevimba vimba na turungi, anakwepesha uso. Hey. Mbingu imeandika kwamba mnagombana na wagomvi hawataingia mbinguni. Tukifika tena waze ugomvi kule kugombana mbinguni. Maana kama mtu anaenda tabia zake, maana atagombana na kule. Ndio maana anapigwa limiti hapa hapa duniani asifike. Na mlevi hawezi kufika kwa sababu akifika kule ataanza kutafuta pombe. Na mzinzi hatafika mbinguni, akifika ataanza kutongoza hata malaika. Pigwa limiti hapa hapa, haendi. Anza kuwatongoza malaika tena, Gabriel, I love you so much. Wewe. Na mwizi haendi, bado atabomoa almasi za kule. Halafu ashinde hata kutokea, atakuwa amezibeba tu. Nipitie wapi? Mbingu imefungwa kwenda chini. Ametuharibia mbinguni, naye hafiki. Na muongo naye hafiki. Jamani, muyasome maandiko. Hawa watu hawatafika na waongo hawatafika, watatuchonganisha na malaika.
Mungu atusaidie sana. Tuna tabia gani sisi? Tuna mwenendo gani watu tuliookoka? Tumembeba Yesu, dunia inashuhudiaje? Wahubiri wawili wanakwenda kuhubiri Mwanza, wakagombana na kondakta, wakatukanana matusi. Ndani yake kuna mchungaji mmoja tena anakwenda pale pale wanapokwenda, wametukana na matusi mabaya na kondakta. Basi waliposhuka, mchungaji yule akapita njia yake, akafika anapofika. Hawa jamaa nao wakafika, wahubiri, mkutano umewasubiri mkubwa wa Injili, lakini wamejaa matusi. Walipofika akawakumbuka, akasema nyinyi mlikuwa mnakuja hapa kumbe? Wakaanza kuona aibu, maana wameshasikia mambo yao. Mchungaji akamwambia mwenyeji, hawa ndio wahubiri? Ndio wahubiri wetu bwana, moto hawa. Wewe acha moto wapi hawa? Hawa wametukanana matusi ya nguoni na makondakta hawa hapa. Wakanyamaza kimya, hawakusema chochote. Mchungaji akasema hamtahubiri, rudini. Wewe uliyekuja mchungaji usimamie mkutano. Wakarudi. Mungu atusaidie sana. Tuna tabia gani sisi? Tuna tabia gani? Watu wanatusomaje sisi? Maana matendo yetu yana sauti kuliko mahubiri. Yale matendo yetu, maana yake tabia zetu zina sauti kuliko mahubiri. Hey, hebu anguka dhambini uone. Kila mtu mlokole kaanguka dhambini, mchungaji kaanguka dhambini. Hey, mbona yanaanguka mengi tu mapagani na nini, lakini hayasemi. Wewe anguka mlokole uone. Mpaka na BBC kanusurika kutangaza. Mungu atusaidie sana. Tabia, mwenendo, uwajulishe. Timotheo anaambiwa wajulishe watu kuenenda katika nyumba ya Mungu ambalo ndio kanisa, wajue kuenenda, wasilichafue kanisa. Tusiwazuilie watu kumwamini Yesu. Kuna watu tumewazuilia kwa sababu ya matendo yetu, tumewazuilia wasiokoke, wasimwamini Yesu. Wanasema hivi, kama wokovu ni hivi, tuko sawa nao. Huyu atakuja kuokoka huyu? Wanandoa wana mnajibu wachache tu, watumishi wa Mungu. Umemwacha leo mke wako, umemtalaki. Wanandoa mpo? Wengine ni kina mama wako hapa, umesema hujaokoka, au sio jamani? Una nini cha ziada umlete huyu baba kanisani? Una nini cha ziada? Saa nyingine eti unamnunia, unamnunia mpagani, anakusemesha useme mpagani, unamnunia, utamleta kwa Yesu huyu? Eti umemzira, humsemeshi, una siku 4 umenuna, mpaka mnuno umeisha, nguvu umeuendeleza. Huyo baba atakuja kanisani? Una tabia gani ya ziada uweze kumleta huyu baba kanisani? Una tabia gani ya ziada uweze kumleta huyu baba kanisani? Kumbukeni wanaume jamani, wanaume ni laini sana. Ukijua kumtii na kunyenyekea, hakuna mwanaume mbishi hapo. Niambieni wanaume wenzangu, hakuna mwanaume mbishi kwa mwanamke mtii mnyenyekevu, hayupo. Wanasema mkate mkavu kwa nini? Kwa chai eh? Ndio, mbele ya chai kuna mkate mkubwa hapa.
Mnanielewa watu wa Mungu? Eh? Enyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Hebu nyewe wanawake msome hapo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Someni wanawake ambao umeolewa. Someni hapo. Usome ukiwa umeolewa. Kama hujaolewa wewe bado msichana, yako maandiko yako na wewe. Usianze kutafuta wanaume sasa hivi kama hujaolewa. Kwanza kuwapindulia macho. Kaka Jose, nakupenda. Wewe tulia. Someni hapo kina mama mliolewa. Jamani, aliyeolewa asome. Ninamka atanisomea mkichelewa. Haya, waliolewa mikono juu. Kama mmemkataa mume wako leo tutaona. Waliolewa mikono juu. Haya, mmoja asome. Mko wengi. Mmoja asome. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Haya, someni hapa.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amina. Simama tu, jikaze, jikaze, usimwage sauti. Najua wewe ni una
Kadhalika ninyi wake,
Ngoja nikupe mic tu mama yangu. Sogee. Sogee tu karibu. Iko. Hebu mpe. Mpe. Asome huyu mama, asitumie nguvu sana.
nitasoma kwa jina la Yesu. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Amina. Asante sana.
Amen.
Pigeni makofi huyu mama amejitahidi. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavute kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Yaani neno likae pembeni, ila mwenendo wako, tabia yako imvute huyu baba. Mvuta sigara, mlevi, mkorofi, yaani huyo ambaye analala na sigara mezani zinakunukia mpaka unapata kichefuchefu. Yaani huyo baba avutwe kwa mwenendo wako pasipo lile neno, yaani neno likae pembeni. Unaelewa Biblia inachosema hapa? Yaani neno likae pembeni, ila mwenendo wako, tabia yako imvute huyu baba mpaka akubali sheria, aseme nina mke, mpaka akawatambie walevi wenzake kule kwamba nina mke. Gazeti moja la Zimbabwe miaka ya nyuma lilitoa habari za mwanamke mmoja alikuwa ameokoka. Yule mama mume wake mlevi. Sasa akirudi kwenye ulevi saa 8, huyu mama anamfungulia mlango haraka sana, yaani hasinzii mpaka amefika. Akigonga tu mara moja, kale kamama kanakimbia na viatu, kanaenda kufungua, karibu mume wangu, pole jamani, ama pombe huyu ache jamani, labda mjitapikia na mlevi wanazikojolea hata ovyo ovyo. Kale kamama kanamuogesha, kanafua nguo, kanampa na chakula. Akawa anaenda kutambia walevi wenzake kule, kwenda kutambia, nina mke, hakuna mwenye mke kama mimi. Anawatambia walevi, wakatambia na walevi watatu, huyu na mke na wewe nasema na mke. Wakasema sasa leo tuanzie kwa fulani, halafu tutaishia kwa fulani. Sawa sawa. Wakaenda saa 6 za usiku. Mlevi wa kwanza Kwenda kugonga, kale kamama kakasema huko huko sifungui. Asema umeona? Umeona? Haya. Wakaenda na wapili. Kakasema kalale huko huko kwa hawala zako. Sema umeona? Tendeni kwa mke wangu sasa mlokole. Uone. Jamaa ametangulia. Tendeni muwahi muone. Kwangu mimi mke wangu anafungua tu haraka wala hachelewi. Akagonga gongo gongo. Karibu. Kwa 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 kwa. Viatu wanakimbia kwa kwa kwa. Kakafungua. Yaani wale walezi wawili wakasema jamaa na mke huyu. Kakafungua, kaka kakaribisha, kakatenga chakula, karibuni jamani, kuleni sijui muoge kwanza. Wakaanza kuangalia. Kameendea maji bafuni, bafu safi limefagiliwa, linavutia kuoga mtu. Sema bafu mengine yaani ukiingia unatamani usioge. Maana mpaka tope zimo mle. Nchini humu tope zinaenda wapi? Wale watu wakaoga, wakarudi nyumbani wameinama, maana watalala nje. Huyu jamaa anawaambia wakati anawasindikiza, mmeona? Mmeona chuma hicho? Yule mlevi wa mtu anarudi sasa, akamuuliza mke wake, mke wangu, hebu niambie siri ya kunipenda, maana tumepitia wale wenzangu kule ni kivumbi, hawajafunguliwa. Kama akasema, ni Yesu tu. Yesu tu. Akasema na mimi namtaka huyo Yesu, namtaka leo. Yule baba akatubu usiku huo huo, usiku huo huo. Mwenendo wa mke zako, mwenendo wako unahitajika, tabia yako inahitajika kwenye mahubiri ya kumhubiri Yesu. Hiyo tabia yako inahitajika. Yaani hayo maneno unayoyasema, achana nayo, tabia. Naongea na walio na waume hawajaokoka. Una miaka 6 hujamwambia mume wako nakupenda. Yaani una miaka 6. Mnaonanaga tu kama nguruwe mumu. Hujamwambia hata kama hajaokoka, mwambie nakupenda Baba Jose. Atacheka, atacheka. Hebu niache na Jose jamani. Hebu niache. Umempiga mshale tayari. Tayari mshale nao. Sasa unaishi kama kaidi nyumbani. Mwanamke. Unaishi kama kaidi. Wewe ni Boko Haram wewe. Al-Qaeda, Al-Shabaab. Lazima mwanamke ujue kuishi na huyo mume ambaye hajaokoka, tabia yako ikoje? Mchungaji Mpweuka. Wakati nafundisha ndoa, huwa nawaambia wanawake na wasichana wajua namna ya kutembea mbele ya mume wako. Mtu anatembea kama mgambo anaenda kukamata mwizi. Wewe uliyeolewa, ujua hata namna ya kutembea mbele ya mume wako. Usitembee umekakamaa kama jeshini. Kuna namna mwanamke atembee mbele ya mume wake, atembee taratibu. Wewe unatembea kama mgambo. Hayo yote ni matirio kwenye ndoa yako kule. Hayo ni matirio.
Mama nani ape? Ni ndama ameona kisu anataka kuchinjwa. Muwe na macho ya kutazama wake zenu. Kuna jicho lile la tabia na mwenendo wako. Huyu baba unamshindiwa nini kumleta kanisani? Huyu ana ugumu gani? Hujaweza masharti ya ndoa. Hujaweza. Jicho tunalolitosha linamaliza mwanaume, jicho tu. Mnajua namna ile, mimi siwezi. Mke wangu anajua anavyomtazamaka na nasikia safi moyoni. Sikia safi, nasema safi. Kina mama, niwaongezee kitu kingine. Niwaongezee shingo. Shingo. Umeona? Unazungumza naye umejua shingo. Yaani kwa mwanaume kuna kitu kinaingia. Shingo, macho, sauti. Mnanisikia? Sauti. Usiongee besi kwa mwanaume. Jitahidi kubana sauti iwe trouble nyembamba. Ndipo mwanaume anataka. Besi baki ya kwake nyumbani iungurume, zingine zote ziwe trouble nyepesi. Usiongee bu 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 bu. Ah. Haleluya. Tabia. Hawa wanaume wenu sio wagumu hata. Ni wewe umechelewesha kumleta huyu baba. Na Yesu anasema nini wewe? Naomi nimekupa huyu mume uniletee kanisani, na kushindwaje huyu? Samsoni aliwezwaje na Delila? Eh? Samsoni aliwezwaje na Delila? Kapagani. Kaliwezaje huyu mtumishi wa Mungu? Wewe una Yesu anakushindwa nini wewe baba? Tatizo na mlani. Wewe utaenda jehanamu na mapombe yako. Anakuja kuleta kanisa, tumeweza kumfukuza na maneno ya kinywa cha mtu anaumba. Wewe utaenda jehanamu, shauri yako, utakopa peke yako. Mimi siendi na mapombe yako na masikara yako yatakupeleka jehanamu. Haya wewe una wajibu wa kumleta huyu baba kanisani. Mungu atakudai. Hakuna mume mgumu. Kabadilishe msimamo. Wewe unagombana naye alafu wewe ni mlokole. Mpaka nikasema hivi, yaani wewe unaenda kumwambia na mchungaji wako. Huyu mchungaji wako anakaa wapi? Nikamwambia tabia zako mbona mbovu? Yaani unasomewa risala na mtu mpagani hajaokoka. Anakusomea risala, yaani anakufundisha saa nyingine mambo ya kwenye Biblia anakufundisha, alafu unajikausha na kuyakataa. Mpaka anasema sisi tunaona na mchungaji wako, nikamwambia mwambie. Yesu ameshasikia. Na ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Umeona kwetu sisi tumeambiwa watutii na kunyenyekea. Sisi tumeambiwa tukae na wake kwa namna gani? Kwa akili. Haijasema kiroho Biblia. Eti mchungaji, haijasema kiroho. Enyi waume kaeni na wake zenu kiroho. Ah, haijasema. Ilijua hapo watu watapotea. Wakiambiwa wakae kiroho watapotea hao wanaume. Maana kila mwanaume atakayeomba matumizi atasema raba shakara robo sakando sakamomosia raba Biblia inasema tunautoa huo uchizi wa kiroho, kila mtu akae na mke wake kwa akili. Watu watakwenda kwenye maombi siku 7 bila kurudi nyumbani kwa sababu unga umeisha. Maemesi yameisha, na pia hela ya matumizi aliko kwenye maombi siku 7. Bwana atajitwalia. Bwana ajitwalie, wewe mwenyewe ushughulike. Biblia inasema hivi, waume kaeni na wake zenu kwa namna gani? Kwa akili. Maana ukiomba hela ya matumizi, chomoa, toa. Usijifanye kujazwa Roho Mtakatifu na kusema uko mbele za Bwana na kumwachia Bwana ahemee kwa ajili ya familia yako. Hiyo haipo. Mungu atusaidie sana. Tabia zetu zimlingane Yesu, zilingane na Ukristo wetu. Tabia. Mabinti, tabia. Walokole. Kuna mabinti huko. Hebu inua kama hujaolewa wewe ni msichana. Inua mkono. 1, 2, 3, 4, 5. Yo, wako wengi. Wako wengi. Mnamngoja Bwana awape mume, akupe mume. Unamngoja Bwana akupe mume. Hawajasema. Amesema mmoja tu. Ni wewe. Akupe. Upewe, Bwana akupe haja ya moyo wako. Wengine bado bado. Hey! Haleluya! Wengine bado bado au mko tayari? Sisi mchungaji, sisi Wasukuma tuna msemo. Tunasema uchaso ni ucha wangu. Yaani ukiona aibu utakufa mapema. Ukiona aibu ukiwa utakufa mapema. Anakufa mapema. Kwa sababu kuna watu wanaona aibu hapa. Unaona aibu kuolewa, kwani utaolewa wapi? Si hadharani hapa. Utaolewa wapi? Mmejificha wawili. Nioe tu hapa hapa tuko wawili. Nioe tu. Sio utakuja hapa. Panda pole yako sitakuwa hapa. Wakati watu wanakuvisha maua hapa, uko tu ti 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 ti, itakuwa wapi? Sio huko. Kwa nini uone aibu? Mungu atusaidie sana. Kaeni na Yesu, msijidanganye. Ukristo wetu usiwe wa mjini, maana mjini, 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 hey, ni mjini. Mjini ni mjini. Sisi tuko da. Tusimuone bwana. Tutaona nini? Unahesabiwa, Biblia inahesabu. Inahesabu ya mambo yako yote unayoyatenda, inahesabu. Sikilizeni watu wa Mungu. Kila mtu ana malaika wake nyuma, anakaaga hapa kuratibu mambo yako yote yote, anaandika. Ukifyonza wanaandika mfyonzo mmoja, anaandika, unaandikwa wazo lako ambayo unaliwaza bila jirani yako kujua mume wako, linaandikwa. Masaa 24 una mema mangapi? Mzani ukipimwa mema na mabaya, Una balance vipi? Mwingine kutwa nzima yuko kwenye mambo machafu kwenye simu yake, machafu yamejaa. Malaika anaandika mpaka makaratasi yanajaa, peji 19, 20. Anaamka saa 9 tena anafungua kuangalia mambo machafu, mpaka malaika anasema, jamani, Mungu nisaidie niongeze malaika wawili, faili la huyu yani sijui kama litabebeka, nisaidie. Anaongeza malaika mwingine, maana amechoka mkono kuandika. Amen. Hatari. Halafu mo kanisani na inulia macho yangu na haki ya mbingu inatamani kubomoe bomoe, ikusambaze, maana unatia uchafu kanisani. Sikilizeni watu wa Mungu, tusipokuwa watakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Tabia yetu isipofika kwenye utakatifu, tukawa watakatifu, wenye watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, hatuwezi kumwona Mungu. Nataka niongee mambo mawili tufike mwisho. La kwanza, tuwe na mwenendo wa utakatifu. Bila kuwa na utakatifu huwezi kumuona Mungu. Huo ndio mwenendo tunapaswa kuwa nao, mwenendo wa utakatifu. Yaani kwako dhambi ichukie, dhambi ichukie. Na mabinti mnawindwa sana, yaani dunia hii inawatafuta wasichana wa kirokole waliomo kanisani, yaani wanatafutwa huko mitaani, dada, yaani kama peupe na watu wapo, simama. Kama ni peupe na watu wapo kwamba hapa asibaki, simama. Kaka una shida gani? Halafu mkazie macho, sikilizeni. Ukaze, yani silaha yako ni macho. Ukilegeza tu macho umekwenda. Yaani silaha yako binti ni macho. Una shida gani kaka? Umemkazia macho. Una shida gani? Umemwangalia kwenye macho, yaani kwenye macho kabisa, mtazame kwenye macho. Mwanaume akitazama kwenye macho hana ujasiri. Nilikuwa nauliza Kariakoo ni sehemu gani? Lakini ukafanya umekwenda. Iweni majasiri ndiye wasichana, iweni majasiri. Yaani usiwe na uso uliolegea legea sasa hivi hujaolewa. Usiwe na uso wa kulegea legea, wa kulembua lembua macho. Subiri ukiolewa utamlembulia mume wako. La sivyo utaingia kwenye dhambi. Na Mungu hapendi dhambi. Yaani anachochukia Mungu ni dhambi. Mwenendo wetu uwe na utakatifu, uwe wa kitakatifu. Akirudi Yesu leo, twende mbinguni. Kuna aina tano za taji, lakini taji moja inaitwa taji ya haki, ambayo mhukumu mwenye haki Paulo anasema atampa kila mtu ambaye atakuwa amejipanga sawa sawa. Sasa hiyo taji ya haki watapewa watu ambao wanasema Yesu atakija leo, sawa, ndio watapewa. Lakini kuna mwingine anasema asubiri, yani kuna mambo. Mungu usije sasa hivi. Nitakwama.
Huyo taji ya haki hana. Taji ya haki wanapewa watu ambao wako tayari leo akirudi Yesu aende. Lakini unasema tumetukana asubuhi leo na mume wangu. Hai, Mungu usije kwanza mpaka tumemaliza. Taji ya haki huko. Mungu atusaidie sana. Nazungumza juu ya mwenendo. Mwenendo wa utakatifu. Iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Lakini kitu cha mwisho nachotaka kusema ni hiki. Katika mwenendo wetu tutafute kuwa na amani, tutafute kuwa na amani na watu wangapi? Wote. Katika mwenendo wetu tunaoishi, tutafute kuwa na amani na watu wote. Usiwe na adui. Acha yeye awe adui yako, lakini wewe usiwe na adui. Maana huwezi ukamzuia mtu kuwa adui yako. Anaweza akakuzushia tu mambo, akajiweka upande wa adui zako, akawa adui yako, lakini wewe usiwe na uadui na mtu yoyote. Salimia watu. Haleluya. Amani. Tabia ya kuwa na amani na watu wote. Hiyo ndio tabia Yesu alisema, amani na waachieni. Hakikisha uwe na amani na kila mtu. Wawe ndugu zako wamekuchukia kwenye ukoo. Maana leo ugomvi ni mwingi, familia zinagombana, kaka na mdogo wake hawaongei. Lakini wewe uliyeokoka, hakikisha ndugu zako unakaa nao vizuri, na kama una uwezo wasaidie, saidie, angalau wasaidie. Isaya anasema neno, anasema usijifiche wakati ndugu yako wa damu ana uhitaji, usijifiche. Mungu atusaidie sana. Wahudumie wazazi wako kama bado wapo. Hiyo ni moja ya kupata baraka za Mungu kupitia wazazi. Wahudumie baba yako na mama yako wako mikoa mbali, huyo mbali, si Mbeya, sijui Iringa, Tabora, wapi, Kigoma. Wahudumie. Tuma hela ya neti kama wanalala bila neti, maana Mungu wanawatafuna. Unawatumia kahela ka nini nini ka 30,000. Nenda pale dukani wakupe 30,000 na ikawa. Mama akipokea anasema mwanangu Mungu akubariki. Baba akipokea mwanangu Mungu akubariki. Unaanza kuzipokea hizo baraka. Mungu atusaidie sana. Mwenendo wetu umlingane Kristo. Hakikisha Yesu asitukane kwa ajili yako. Mwaka mmoja tulienda kuhubiri na mtu, tunatembea nyumba kwa nyumba, tukafika sehemu tulikuwa watatu, mwenzetu tukaona anaanza kubaki nyuma, tupa twende, anaanza kubaki nyuma, tunaingia kwa kina mama ntilie tuwahubirie, wakasema hivi na yule Matendo yake yamegoma. Wapo wanaomfahamu. Yaani kuna watu wanakufahamu unayoyafanya. Kuna watu wanakufahamu hata kama unaingia na gesti fulani, kuna watu wanakufahamu. Hey. Unaimba kwaya nini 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 nini, kuna watu wanakufahamu. Hey. Siku moja baba mmoja akamwambia mke wake, mke wangu, nataka tupate kurelax ndani ya wiki nzima, tafuta hoteli moja nzuri, maana nimepata hela tukapumzike. Sawa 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 kabisa, sawa kabisa. Wakaenda gesti moja, kwenda pale, huyu baba akauliza chumba. Chumba, napata chumba hapa. Kipo namba 6. Huyu mama akasema, lifeni lako mbovu. Umejuaje kama feni mbovu ya mle? Umeona? Huyu mke wa mtu amejuaje feni ya namba 6 kama ni mbovu? Huyu baba akauliza, umejuaje? Akauliza nani mapokezi, eti chumba namba 6 feni yake ni mbovu. Ni mbovu. Umejuaje wewe? Turudi nyumbani ukaniambia vizuri. Sikilizeni, yaani kuna wakati utaliropoka neno bila kukusudia. Umeshalisema, nimeshatamka lifeni lako mbovu. Hivi unafikiri utajificha mpaka lini? Mungu asikufichue. Unafikiri utajificha mpaka lini? Yaani kuna siku Mungu atakuumbua. Hey. Kuna siku Mungu atakuumbua. Walirudi nyumbani. Twende kaniambie. Ulifanya feni namba 6 ni mbovu? Maana yake unaendaga mbele na wanaume. Mikongoto ya hali ya juu. Ilitembea. Tabia. Waswahili wanasema za mwizi ni ngapi? 40. Zitafika tu 40 zako. Wewe cheza tu. Wewe yaani zitafika tu 40 zako zitafika. Kama utaacha zitafika. Wengine hawa wakaenda porini kutafuta uyoga. Wakachuma wakaleta. Wakapika yule mama. Wamepika wanataka kula, yule mama akasema, uyoga saa nyingine unakuwaga na sumu. Hebu tuchote kidogo tumpe huyu mbwa. Ale alafu tusubiri kama nusu saa. Wakampa mbwa akala. Wakasubiri nusu saa. Mbwa hajafa. Wakasema tule, wakala. Wanamalizia tu kula. Mtoto alimaliza haraka kula, akatoka nje. Akarudi mbio. Mama, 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 mbwa amekufa, mbwa amekufa. Huyu mama akasema, uwi, tumekwisha, ni uyoga una sumu. Mume wangu, ngoja nitoe siri. Nataka kutubu. Hawa watoto wanne, wawili sio wa kwako. Nini? Wali baba linasaga mashine. Nilikuwa ninasagia kule. Uwi, Mungu nisaidie. Huyu baba naye kumbe ana watoto tena huko naye huko Msasani. Mke wangu ngoja nikwambie, na mimi na watoto kule wawili, tusameheane tu na nini na nini. Wakaanza kumlilia Mungu awasamehe, maana uyoga una sumu. Wanaenda kufa. Sasa watakufaje na dhambi? Kila mtu anatubu dhambi zake. Baada ya muda mtoto anarudi, jamani, twendeni mkamwone mbwa amegongwa gari. Kumbe hajauawa na uyoga, amegongwa gari, siri zote wamezisema. Za wizi ni ngapi? Wewe unasubiri mpaka uje uaibishwe na Mungu? Tabia hiyo iache. Utembee katika utakatifu. Wengine hawa hapa wanandoa. Huyu baba amebeba dogo dogo, yuko guest, ameingia. Mama naye amebeba, yuko chumba kinachofuata. Walipokuwa wanatoka, wakatoka kwa Simama. Tusimame. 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 Usisubiri aibu ya Mungu. Una mambo yasiyofaa, tengeneza. Usisubiri aibu. Tusimame watumishi. Tusimame. Mchungaji ameombea baraka kwenye kanisa hili. Mimi nataka niombea hao mabinti waolewe. Wanataka kuolewa, watasogea hapa. Wakati huo tukiimba wimbo wa kuabudu. Mwimbisaji wetu yuko wapi? Mtumishi wa Mungu. Mmenibariki sana kwenye sifa. Mungu awabariki sana.